Baba, uliamua kuikabidhi Tumaini TV iwe chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Pengine nini sababu hasa iliyofanya uitoe Dar es Salaam na kuifanya iwe television chini ya kanisa kitaifa?
Kwa vyovyote vile si kwa sababu Tumaini TV ilikuwa inafaidia kwa namna yoyote ile nani zaidi Dar es Salaam kuliko nani sehemu zingine, lakini sababu hasa ya msingi ya kwa nini kuchukua hatua hiyo ilikuwa ni kushirikisha kanisa lote la Tanzania katika media. Tunazo redio mbalimbali zinazokuwa sehemu mbalimbali. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinawezekana kuendesha katika nani level ya kijimbo na nini, na huenda ikawa ni vizuri zaidi ikaendeshwa katika level hiyo kwa sababu vinatia hamasa kwa watu wa mazingira ya pale nani. Lakini unapokuja kwa kitu kama TV, ni TV kwa nature yake yenyewe ni pana kuliko jimbo, ni pana kuliko ni lazima iwe na utaifa, iwe na utaifa aina hiyo. Shida kubwa sio ya kusema labda ni kushindwa kubeba gharama za kuendesha, ni kwamba tulisukumwa sisi na kusema mzigo huu wa kuendesha TV walau na wengine watupokee tufanye, kwa sababu mpaka sasa kwa sehemu kubwa kadri ninavyojua ni kwamba hata TV bado inaendeshwa kwa gharama zaidi kutoka kugharimiwa zaidi na jimbo kuu la Dar es Salaam. Imeendelea kufanya hivyo na nini, lakini hasa lengo kubwa ni kwamba ifikie ile hatua ambayo inastahili kwa TV, iwe si chombo unaweza kuwa na TV local kama tunavyokuwa na radio local, lakini tuwe na kitu ambacho ni chombo cha Baraza la Maaskofu pote. Ni wazi kwa watu kuown kitu kama hicho, lazima kushare nani mzigo ule wa kuendesha na nini. Lakini mimi nafurahi na kushukuru sana Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwamba hawajasema kwa sababu wengine hamchangii ya kutosha na sisi tunajitoa tunaacha, kwa sababu ni chombo chetu sote. Kwa hiyo tuache kunani kuchangia kwa namna inayokuwa kubwa zaidi. Ni lazima kwa kweli kutoa shukrani za pekee kwa Askofu Mkuu wa Dar es Salaam pamoja na watu wake wote wanaomsaidia katika kugharimia uendeshaji wa TV. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu awajalie bado nguvu za kuweza kuendelea mpaka itakapowezekana iendeshwe na maaskofu wote kwa ujumla kwa kiwango cha kulingana. Lakini muda wote ambapo inaweza Dar es Salaam inaweza ikaendesha hata kwa gharama kubwa kiasi gani ikasaidia kuendesha hii Tumaini TV, mimi namwomba Mungu awezeshe hiyo nani radio hiyo TV iendelee kuhudumiwa.